Mtazamaji, hapa ni Terminal 2 uwanja wa ndege ambako tunashuhudia mashabiki wengi kutoka mikoa mbalimbali ambao wameshinda ile promotion ya mtoko wa kibingwa, ndo hao wanawasili wakiwa wanajiandaa kwenye mchezo mkubwa wa siku ya kesho katika dabi ya Kariakoo. Nazungumza dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Betika hawana jambo dogo, na hiyo picha mbele unaiona kabisa watu wamevaa t-shirt nzuri kabisa, na hapa kinachofuata ni kuwasikiliza watu wanaozungumza.
Miongoni mwa washindi 100 waliotoka mikoa mbalimbali Tanzania na leo wamewasili hapa jijini Dar es Salaam kwa ndege. Na hawa ni washindi kutoka Mwanza, Kagera, Mtwara, Musoma, Sumbawanga, Mbeya, wote wamewasili sasa hivi na tayari kwa ajili ya mapokezi yao makubwa, na kama tulivyoahidi Betika, washindi wote wamefika salama, tuko nao hapa, na baada ya hapa tutawapeleka hotelini, na baada ya hotelini leo tumeandaa bonge la party kwa ajili yao kama tulivyoahidi pale ndani ya Kidimbwi, na pale Kidimbwi tukasema leo kitatimka. Kwa hiyo mabingwa wote 100 wamefika kwa ajili ya dabi kubwa ya Simba na Yanga ambayo itafanyika kesho, na wote watakaa VIP. Lakini pia kabla hajafika uwanjani watapelekwa kwa King'ola zaidi ya magari 50, na mwaka huu tumefanya tofauti kabisa kwa sababu mabingwa hawa mwaka jana tulikuwa na mabingwa 50 na sasa hivi tumefanya double, wamekuja mabingwa 100. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani Betika tumejipambanua kwa kiasi kikubwa kuwaleta mabingwa wengi zaidi kushuhudia dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tangu tumeanza msimu huu wa mtoko wa kibingwa, msimu wa kwanza tulikuwa na msimu wa kwanza mpaka msimu wa 4 tulikuwa na mabingwa 300, na sasa hivi msimu wa 5 tumeongeza mabingwa 100. Kwa hiyo jumla tunakamilisha mabingwa 400 kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo wote wamefika hapa salama, watashuhudia dabi kesho ya Simba na Yanga wakiwa VIPA kama tulivyoahidi. Na baada ya hapo watarudishwa hotelini, na tumewaandalia hoteli yenye hadhi ya nyota 5, na baada ya hapo watarudi mikoani. Kwa hiyo hawa washindi kama mnavyowaona ametoka huyu ni mmoja hapa ametoka Sumbawanga, kuna huyu ametoka Mbeya, huyu ametoka Mwanza, kuna huyu ametoka Dodoma, kuna mshindi ametoka Kilimanjaro. Kwa wote wamefika hapa kushuhudia. Hii ndio tunaposema Betika mtoko wa kibingwa haina mbambamba. Ni kweli hatuna mbambamba, tukisema tunatekeleza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari ambao mmefika hapa, kwa hiyo ni watu ambao tutakuwa nao leo, kesho, kesho kutwa wataweza kuondoka, na wote wamegharamikiwa kila kitu na Betika, kuanzia tiketi ya ndege kwenda na kurudi, lakini pia tumewaandalia chakula vizuri, tumeandalia hoteli yenye hadhi ya nyota 5, lakini pia pale Kidimbwi tutaenda, atakuwepo Christian Bella, Musa Hussein, atakuwepo DJ Diomi. Kwa hiyo patakuwa ni sehemu ambayo ni kubwa zaidi kwa ajili ya mabingwa hao wa mtoko wa kibingwa msimu wa 5 haina mbambamba. Kwa hiyo niwapongeze sana ambao mmefika hapa na washindi wetu mmewaona kutoka mikoa mbalimbali.
Sawa, labda pengine kwa mwakilishi wa
Hawa ni mabingwa.
Safari ya ndege ilikuwaje?
Safari ya ndege kwa kweli, safari ya ndege ilikuwa freshi na nimefika salama salama salimini, mapokezi makubwa mpaka dakika hii nina bonge ya furaha.
Tumsikie mshindi mwingine.
Wewe ni Simba Yanga?
Mi Yanga, Yanga.
Wewe Yanga.
Naam. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza, bonge la historia, sio siri.
Nimefika Dar es Salaam na naamini kesho tunaweza tukaingia uwanja Taifa kukaa VIP kwenda kucheck mechi ya Simba na Yanga. Kusema kweli nimesikia fresh kabisa kupanda ndege na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Ha?
Yanga.
Mbona unaweza kusema Simba hapo?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Au ndege imekuchanganya?
Hapana, hapana, mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Kesho ngapi?
Sio, na?
Kesho Simba wanakufa ngapi?
Kesho Simba nakufa 2-0.
Basi kuna huyu mwingine ametoka Sumbawanga.
Haya.
Vipi safari ya ndege ilikuwaje?
Safari ya ndege ilikuwa vizuri. Kwanza kwa majina Richard Mbewe toka Sumbawanga Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Ntaramila. Safari yangu ya ndege ilikuwa safi, nimefika salama, safirishwa na Betika. Betika kwa kweli hawana mbambamba, hawana longolongo, ni ukweli kabisa, uhalisia nimeuona. Tangu siku ile nimepokea message ya kwamba wewe ni hongera, wewe ni bingwa unstoppable. Kwa kweli nimeshuhudia kwamba unstoppable kweli kweli haya, kwa sababu haya niliyoyaona ndio yale yalikuwa yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari.
No.
Hapa ni wanaume. Betika haikuwa na mshindi wa kike.
Betika inajali makundi yote, na katika huu msimu wa tano aina mbambamba tulimpata mwanamke mmoja ambaye anatokea Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani naye atakuwepo katika bata la mtoko wa kibingwa. Kwa hiyo ni ofa nyingi ambazo zinapatikana Betika na ni kwa watu wote ambao wanashiriki na Betika. Kwa hiyo kikubwa zaidi, na hao washindi jinsi walivyopatikana ilikuwa ni rahisi sana. Ulikuwa unaweka mikeka mitano kwa dau la jelojelo, unaingia kwenye draw mechi kuanzia tatu, unaingia kwenye draw ya kila wiki kuwapata washindi 10. Kwa hiyo tumewapata washindi hao kutoka mikoa mbalimbali kupitia mechanics ambayo tulikuwa tumeiandaa. Lakini kwa hiyo na huyo Mariam anaitwa Mariam Mohamed alipata fursa hiyo ya kuja kuingia katika draw za mtoko wa kibingwa. Kwa hiyo Betika tunajali makundi yote, kwa hiyo hata wanawake wanaotusikia na wanaume wote ambao wanatusikia waendelee kutupia mikeka kupitia Betika. Na kubeti Betika ni rahisi sana. Unabonyeza nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Unachagua kufanya ubashiri, chagua mechi kali za leo, unaendelea kutandika mikeka yako. Lakini kwa watumiaji wa website unatumia www.betika.co.tz, unaingia moja kwa moja. Namba ya malipo Betika ni 54 54 54. Kumbukumbu namba, unaweka namba yako ya simu, unaingia kwenye draw. Kwa hiyo kuna ofa kibao ambazo zinaendelea kuja, na mtoko wa kibingwa sio kwamba hii ndio mara ya mwisho. Mara nyingine inayofuata tutakuwa na washindi zaidi ya 100 msimu huu. Tutaleta washindi zaidi ya 500, 1000. Mwisho wa siku dabi kubwa ya Simba na Yanga tunaipa hadhi kubwa barani Afrika, hata Tanzania kwa ujumla.
Labda utuambie sasa, wageni wetu hao wameshafika, nini kinafuata baada ya hapo, kabla ya kushuhudia kesho hiyo bata?
Hao wageni wote waliowasili, kundi kubwa kama mnavyoona limewasili kutoka mikoa hiyo ambayo nimeitaja. Baada ya hapa sasa washindi jioni tutakuwa na bonge la bata ambao tumeliandaa la mtoko wa kibingwa ndani ya Kidimbwi. Na kama nilivyosema pale Musa Hussein atakuwepo, DJ Diomi, Christian mzee wa Best of Melody watakuwepo. Kwa hiyo washindi hao watapata bata kubwa na ile msisimko mkubwa mtoko wa kibingwa awamu ya tano aina mbambamba kupitia siku ya leo. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya historia kubwa hapa Tanzania kupitia Betika.
Okay. Pia kuna swala zima, tukiachana na mtoko wa kibingwa, kuna swala zima la Kitonga Jackpot. Ningetamani pia kidogo izungumzie hili kwa mtu ambaye anasikiliza.
Ya, Kitonga Jackpot ipo ni product yetu ambayo tunayo, na washindi miongoni mwa washindi wote waliofika leo na ambao wanaendelea kufika siku ya leo, wengi waliobeti kupitia Kitonga Jackpot waliingia kwenye draw za mtoko wa kibingwa. Kwa hiyo inaendelea, cha kufanya tu bonyeza nyota 149 nyota 16 alama ya reli utaipata, ipo katika USSD yetu, lakini pia kwenye tovuti ya Betika www.betika.co.tz utaipata pale, bonyeza Kitonga Jackpot. Kuna mechi zako 13 ambazo unazibetia kwa shilingi 2000. Usahau namba ya malipo Betika 54 54 54, utaingia kwenye promotion kibao ambazo zinakuja ikiwepo mtoko wa kibingwa awamu ya tano. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmefika leo. Kwa hiyo washindi wetu leo watakuwa sehemu sahihi na watapata kile ambacho walikisikia hata wakiwa mkoani ndani ya Kidimbwi, na kesho watafika VIP A pale uwanjani Mkapa. Lakini baada ya hapo pia watapelekwa kwa King'ola. Tuna magari zaidi ya 50 ambayo yatawapeleka pale wakiwa na escort ya polisi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika na tumekifanya kwa ukubwa kwa msimu huu wa tano aina mbambamba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.